Mfahamu Ben Carson. Akili za watoto hutofautiana. Wapo ambao wanauelewa wa haraka na wapo ambao huchelewa kuelewa. Wengi wanaochelewa kuelewa, jamii inawaona kama ni wajinga na kuwatunga majina mbalimbali yanayoonyesha udhaifu wao. Hali hii huwafanya watoto kuzidi kuwa wanyonge na kutojiamini, lakini wanapopata nafasi ya kurekebishwa hubadilika na kuwa mfano mzuri katika jamii. Mfano mzuri ni Ben Carson. Jina lake kamili ni Benjamin Solomon Carson. Alizaliwa katika eneo la Detroit, jimbo la Michigan. Wengi wanamfahamu kama Ben Carson. Historia ya elimu yake mwanzoni haifurahishi. Carson alikuwa hafanyi vizuri darasani, hali iliyofanya kuwa wa mwisho mara kadhaa katika darasa lake. Alikuwa akiitwa majina mabaya darasani kwake kutokana na kushindwa katika mitihani yake. Mama yake Carson alidhamiria kubadilisha maisha ya mtoto wake. Alimzuia kuangalia runinga na kumzuia kutoka nje kila siku hadi pale atakapokuwa amemaliza kazi zake za shule. Pia alimtaka kusoma vitabu viwili kutoka maktaba na kuandika taarifa juu ya vitabu hivyo alivyovisoma kila wiki, ikiwa ni sehemu ya adhabu ya kutokufanya vizuri darasani kwake. Mapema Carson alimshangaza mwalimu wake na wanafunzi wenzake kutokana na maendeleo yake darasani, na nukuu, "Ni wakati ule ndipo nilipogundua kuwa sikuwa mpumbavu." Na ndani ya mwaka mmoja, Carson aliendelea kuwashangaza wanafunzi wenzake. Alikuwa na ujuzi na kushika nafasi ya juu darasani. Pia aliweza kugundua kuwa ana ndoto ya udaktari wa magonjwa ya akili. Carson alimaliza shule kwa matokeo mazuri yenye heshima. Alijiunga na chuo kikuu cha Yale ambapo alipata shahada ya kwanza katika masuala ya saikolojia ya akili. Baada ya kutoka Yale, aliendelea na shule ya udaktari wa Michigan, ambapo hapo ndipo nia yake ya kuwa daktari wa magonjwa ya akili ilipobadilika na kuwa daktari wa mishipa. Uwezo wake mkubwa wa kuona na uwezo wake mkubwa wa kufikiria haraka ulimfanya awe daktari wa upasuaji mzuri zaidi. Baada ya kumaliza shule yake ya udaktari, alikuwa daktari msaidizi wa mishipa katika hospitali ya Johns Hopkins katika jimbo la Baltimore akiwa na umri wa miaka 33. Alikuwa profesa wa hospitali na pia mkurugenzi wa idara ya upasuaji mishipa ya watoto. Mwezi wa 9 mwaka 1987, Carson alifanya upasuaji wa kutenganisha pacha wenye umri wa miezi 7 walikuwa wameungana katika sehemu ya kichwa. Carson alikuwa ndiye kiongozi wa upasuaji huo mgumu. Mwaka 1997, Carson pamoja na timu yake walienda Afrika Kusini kuwatenganisha Lucas na Joseph Banda kutoka Zambia. Watoto wote wawili waliendelea na maisha yao baada ya upasuaji na hakuna hata mmoja aliyepata uharibifu wa ubongo. Watoto hao wa Banda walikuwa ni watoto wa kwanza walioungana kwa upande wa juu ya vichwa vyao kuweza kuishi baada ya upasuaji. Upasuaji huo ulifanyika kwa saa 28. Mwaka 2003, Carson alikuwa moja kati ya madaktari waliofanya upasuaji wa watu wazima walikuwa wameungana katika sehemu ya vichwa, Laban na Laleh Bajoyan, lakini wote hawakuweza kuishi baada ya upasuaji. Alipoulizwa kwa nini alikubali kufanya upasuaji wa kubahatisha kiasi hicho, alisema ndugu hao walikuwa wamekubali bora wafe kuliko kuendelea kuishi wakiwa wameungana. Carson amepokea tuzo mbalimbali kama vile shahada za heshima ya udaktari 40. Pia ni mwanachama katika chuo kikuu cha mafanikio ya Marekani, bodi ya wakurugenzi wa chuo kikuu cha Yale na mashirika mengine mengi. Pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa mfuko wa somo la Carson ambao huwasaidia wanafunzi kutoka katika historia tofauti tofauti walio na vipaji maalum katika masomo. Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2008, Carson alipokea nishani ya Rais ya Uhuru kutoka kwa Rais George W. Bush. Pia aliwahi kugombea urais wa nchini Marekani kupitia chama cha Republican mwaka 2016 akiwa na mpinzani wake Donald Trump. Mwaka 2017, Rais wa Marekani Donald Trump Alimteua kuwa waziri wa makazi na maendeleo ya mji kutokana na ushawishi wake katika jamii. Natumaini kuna la kujifunza kwa wazazi na jamii yote kwa ujumla kuwa kumkatia tamaa mtoto sio jambo zuri. Mwelimishe kwa kumpa mwongozo unaofaa, naye atabadilika na kuwa mfano mzuri kwa wengine kutokana na mabadiliko yake kitabia na kitaaluma.